Na nyinyi mnakuja kusema hapa tena 10 bila break. Nyinyi vijana sasa mnafaa mchukue mavitambulisho na nini kila kitu. Hii serikali tuipeleke nyumbani asubuhi. Sasa hebu angalia watoto kama wako na uniform kabisa kabisa. Na hiyo kitu mimi sijaiona kwa serikali yoyote. Hii ndio serikali ya mbele kuona ikipiga watoto wa shule na tear gas. Watoto wanalia kabisa kabisa. Mbona mnatupiga na tear gas? Na hatujabeba mawe, hatujabeba silaha yoyote. Eh? Ile kitu tumebeba tu ni vitabu na kalamu. Iko watu fulani mimi nasikia wananiuma sana kwa roho. Hao watu wananiuma kabisa. Juu saa zile umekuja mbele ya media unasema 10 bila break, Ruto 10 bila break. Unadhani mimi nasikia roho yangu aje? Eh? Nikijua sisi hata wale tu watu tunaangalia sana zaidi ni hawa vijana wetu wadogo wadogo. Juu hawa vijana maisha yao yote itakuwa kwa shida. Hiyo miaka 10 wanasema bila break. Nyinyi pandeni. Pandeni muende mkufie na huko. Juu ukipanda gari bila break hiyo ni kifo unaenda kutafuta. Hiyo ni kifo unaenda kutafuta. Juu nyinyi amuangalii watoto kama hawa. Watoto wa shule kabisa kabisa, mtu ana kitabu na kalamu na bag. Anakunywa tear gas, wanaenda kutoa poem. Huh? Watoto wamemwagiwa maaskari hata kuliko hii ya nini ya maandamano. Maaskari hivi. Watoto wamekunywa tear gas mpaka asubuhi. Huh? Urudi uniambie wewe mwenyewe unasema 10 bila break. Uniambie hii serikali saa kama siku maliza inamaliza kwanza vijana. Na nyinyi vijana ndio mnakuja hapa mnatumiwa kama tishu. Eh? Kwendeni muharibu mkutano ya mtu fulani. Shikeni hizi pesa. Na hizo pesa ni ushuru yetu ile tunatoa. Sasa ile ushuru tunatoa ndio hiyo inatumika na kwenda kunini kuharibu mikutano za watu. Ama kwenda mahali kupigia mtu nini nduru ama kufurahia mtu. So vijana msipojichunga mtakuwa mahali pabaya sana. Chukueni kura. Hii serikali tuipeleke nyumbani asubuhi. Sasa watoto kama hao kwa ukweli wanatupia tear gas. Mimi hata serikali zote nimekaa nazo, lakini sijaiona serikali ina kiburi kama hii. Mpaka watoto wa shule wanakunywa tear gas. Eh? Na wanawekewa kafi wasitoke nje. Na ni watoto wa shule. Mtu tu amebeba kitabu na bag na kalamu. Imagine anakunywa tear gas na ako na uniform. Ni mtu tu kama wewe uko na nguo za raia. Eh? So vijana mwache kutumiwa na hii serikali. Hii serikali hakuna mahali iko na maana na youth. Youth waachukulii maanani mahali hata kidogo. Na ndio unaona hawa watu wamechange mpaka sura ya State House. Eh? Sasa imekuwa brokers house. Juu sasa ukiwa na deal kidogo tu ukienda uko State House unafunguliwa. Bora ni deal inaingiza pesa. Hata kama ni ya kunyanyasa mtu. Eh? Na nyinyi mnakuja hapa kusema tu 10 bila break. Sasa umesikia mahali kama Kawangware, Kangemi, Dagoretti. Hapo mahali kuna bomoreo mita 60. Hiyo Naivasha Road. Sasa hebu niambie wazazi kama hao wataenda wapi? Na unasikia mtu amekaa hapo zaidi ya miaka 80 amezika mpaka wazazi wake hapo. Eh? Warudi wanapewa 60 meters wabomoe. Kubomolewe. Eh? Uniambie, hao wazazi ni wenyu nyinyi vijana. Au ni wazazi wenyu, ni baba zenyu, ni mama zenyu, ni nyanya zenyu. Na pia wanataka kubomolewa. Kitu kama hiyo hamwezi kaa mkafikiria. Lakini wewe unafikiria tu vile utapewa pesa uende uharibu mkutano ya mtu fulani. Vijana jichungeni. Hii serikali hakuna mahali inamuangalia. Hii serikali ni kukura kukura tu kabisa. Eh? Na nyinyi mnakuja kusema hapa tena 10 bila break. Nyinyi vijana sasa mnafaa mchukue mavitambulisho na nini kila kitu. Hii serikali tuipeleke nyumbani asubuhi. Sasa hebu angalia watoto kama wako na uniform kabisa kabisa. Na hiyo kitu mimi sijaiona kwa serikali yoyote. Hii ndio serikali ya mbele kuona ikipiga watoto wa shule na tear gas. Watoto wanalia kabisa kabisa. Mbona mnatupiga na tear gas? Na hatujabeba mawe, hatujabeba silaha yoyote. Eh? Ile kitu tumebeba tu ni vitabu na kalamu.
I am shocked and ashamed of the government of William Samoei Ruto. How can you fight the children? How can you fight the children of this country? Watoto wa shule unapigana nao kwa nini? Yaani unatumia polisi kupigana na watoto. You tear gas young children who only wanted to perform Echoes of War to expose your government, how government is corrupt, how young people were killed and abducted last year. How can you? Why can't you go and fight Gachagua for God's sake? We were given fertilizer, free fertilizer from the Russian government.
The fertilizer came in the country and your government sold the fertilizers to the farmers. Something which you are supposed to give for free. That is corruption. Who benefited from that money? And then when these people want to perform something that was going to expose your government, now you use police officers to fight our young children. My friend, have we gone that low? We have gone so low. The government has gone so low to a point where they fight our children. Let me tell you, the government has realized that they have lost the ground completely. And now they only have two tools to use. Number one, they want to use police to intimidate Kenyans. Number two, they are planning to steal elections, to manipulate the will of the people come 2027. And I want to tell them categorically, it is not going to work for you. If you try to manipulate the will of the people come 2027, even the Kenya Defense Forces, the Red Berets, Recce Squad, police will not help you. Kenyans are not going to fight each other. And we have agreed. Across the country, we have agreed that we are not going to fight each other as Kenyans. We will fight a bad regime, bad leadership. That's what we are going to come for. If you try to steal elections, we will be there. And there is nothing you are going to do about it. The government has gone so low, wanaenda kupigana na watoto huko. Hii ni serikali gani? Who is advising the president? How can you misuse the police officers to go and fight children? Lobbing tear gas on the young people, young children, harmless children. Let me tell you, you will not fight with young people of this country. These people are so smart. And that is the problem we are going to face come 2027. The brains versus the thorax. We are going to see which one is going to win. You will never win against the brains, my friend, let me tell you. Ati unataka kutumia thorax, kutumia polisi. Na uko na polisi wenye wafikiri mara mbili, unaambia go and do this, wana lob tear gas kwa watoto wadogo. Watoto wanawaita grandchildren. Ah, I'm so ashamed and shocked of this government. Hii imekuwa too low bana. Since independence, this is the worst government we have ever had. This is the worst. Hatujawahi kuwa na serikali kama hii inaenda kupiga tear gas, inapiga watoto tear gas kwa sababu they wanted to perform something that was going to even to enlighten Kenyans. Wewe unaenda unapiga watoto wa shule bwana. Bwana, we don't have a country here. We have to come together. And my message is clear to the young people of this country. Ensure kwamba umechukua ID. We are not going to take William Ruto home by chanting Ruto must go, Ruto must go. No. Enda uchukue ID and register as a voter. Come 2027, mapema kabisa, we will vote and no one is going to dare to steal elections. Hawa watu wanafikiria venye wali abduct innocent young people na wengine wakawaua, so watu watawaogopa. The more you do this, the more Kenyans are becoming bitter and waiting for you come 2027. Mark my words. We will be there no matter what. We have gone so low. This is not the government that can take Kenya anywhere. The government wenye kupigana na watoto wadogo, hii ni serikali gani?